Jana tulikuwa na jubilee ya miaka 50 ya kanisa ambalo ndilo lililonizaa. Kanisa ambalo ndilo lililonizaa la Ilala Mission Center chini ya baba wa kiroho aliyenizaa Dr. Titus Mkama. Alianza utumishi wake na kanisa hilo mwaka wa 1973 na tukawa tuna sherehe jana kubwa sana kanisani kwake pale Msimbazi, Ilala Msimbazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mzee Titus Mkama nisimseme sana leo, lakini mshukuru kwa kitu kimoja. Alikuwa na jicho la kuweza kuona utumishi kwa mtu, na alifanya maamuzi ambayo siwezi, wakati mwingine naweza nikapata shida kuyafanya. Nikiwa mwanafunzi wa high school aliniruhusu kuhubiri madhabahuni pake. Na miaka yangu yote nikiwa Dar es Salaam nimeabudu kanisani kwake, mpaka alipoona wakati umefika kunipa heshima ya kuwa mchungaji wake msaidizi. Akanipa heshima hiyo ya kuwa mchungaji wake wa vijana kwa miaka miwili nikamtumikia. Na baada ya pale ndiye alinitambulisha kwa Tanzania Assemblies of God, na hatimaye nikapata heshima ya kuja kuchukua ushirika wakati huo ukiitwa Muhimbili Assemblies of God pale Muhimbili, na leo linaitwa kanisa la Victory Christian Center Tabernacle. Namshukuru sana baba yangu. Jana ametoa kitabu chake kile, sijakisoma chote, lakini amesema sana kuhusu kanisa la VCCT na amesema sana ndani ya kile kitabu kuhusu maisha yangu. Ni heshima kubwa. Na marafiki zake ambao alianza almost wakati mmoja utumishi pamoja nao walikuja kumsherehekea mtumishi mwenzao na ndugu yao. Miongoni mwao ni baba yangu ambaye ni mmoja wa walezi wangu, Mzee Mkuyu. Ni mmoja wa wazee ambao wananipenda, wananishauri. Na kuna neno moja sitataka niliseme hapa alilonishauri ambalo liliponya sana maisha yangu na karia yangu nzima ya kichungaji. Nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Alikuwa hapo jana akimtia moyo mzee mwenzake, nikamwomba leo aje kusema na sisi maneno ya Mungu. Tafadhali. Pia nimtambulishe anavyostahili. Yeye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ni mbunge, ni mjumbe wa bodi ya wadhamini kanisa la TAG. Tafadhali nisaidie kumkaribisha baba na mmoja wa wazee wa imani, wazee wa imani katika kanisa la TAG kutoka Dodoma, Askofu mstaafu Samson Mkuyu. Makofi yenu kwa Bwana anapokuja mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaogopa kwa ibada ya kwanza nimesema ni wachungaji wachache vijana ambao wanaweza kuruhusu wazee wazungumze, wanene. Kuna watu wanaangalia, lakini huyu anaangalia sana. Mna mchungaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliyemtangaza mchungaji wake, tumeanza naye kazi. Yeye alikwenda Bible school mara moja akaenda, Nikafuata, sio muda mrefu, maliza mwaka na mimi nikaenda. Lakini alipoanza kazi kaenda Mtwara, baadaye akafungua hapa kanisa mbali na miaka 50. Ndio umri wangu wa utumishi, miaka 50. Kwa hiyo tumekuwa kanisa moja. Nimekuwa na furaha. Hata jana wakati wa kutoa zile ahadi niliogopa kusema kitu kwa sababu ni mchungaji mwenzangu, nipate nafasi ya kushirikisha washirika wangu kwa muda mzuri, tuweze kutoa kitu ambacho kitaeleweka kidogo. Ukimsemea vizuri kinaweza kutoka kizuri. Kwa hiyo nina furaha leo kushiriki pamoja na ninyi. Asante mchungaji, wachungaji, wasaidizi, kiwemo mke wako, baraza la wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, kanisa lote, ninawapenda. Kabla ya kukaa, mimi sio mgeni, ni mchungaji mwenyeji. Wengine wananiita babu, lakini kuna leo nataka mniite jina lingine. Mwanzo niliitwa mchungaji kijana, lakini nimepata jina lingine la tatu, uniite Usijute Utakapofikia Uzee wa Kuishiwa Nguvu. Usijute, uniite tu hivyo, usijute. Kuna mambo ambayo nimeangalia, tutakaa pamoja kwa ni Kiswahili ambacho kidogo nitakuwa na muda mzuri. Sasa ile ya lugha ya Kiingereza na Kiswahili kidogo muda ulimenywa. Na mimi wakati mwingine nasema nikihubiri ni zege halilali. Nihakikishe nimemaliza kile ambacho Mungu amesema. Na hebu tuombe sasa. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa nafasi hii ya pekee ambayo si hesabu kama nafasi ya kawaida, ni nafasi ambayo umenipa kwamba niitumie vizuri na kwa uangalifu. Watu wako wana njaa, wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kushibishwa na kuhitaji Mungu nisaidie. Sante. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ahatamie ibada hii, ahatamie watu wako. Tunajua tumeshapata uhiko kidogo na zaidi kwa sababu ya maombi na maneno ya mtumishi wako Mchungaji Huruma. Na haya maneno ayosema ni yanakwenda kuongeza viwango katika maisha ya washirika wa hapa. Na kushukuru yote haya ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hebu tukae. Wapendwa, napenda kuwasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na nilikuwa hapa karibu sijui mara mbili mara tatu wakati natoka Israeli mwaka wa 1910 na 1900 na 2019, mwaka wa 2020 kuanzia mwezi wa 5 tarehe 11 mpaka tarehe 11 mwezi wa 5 mpaka tarehe 11 mwezi wa 11 nilitoka. Nilikuwa na nafasi ya pekee kukaa mlimani, lakini sio mlimani kama tunavyosema, ni kwenye nyumba ya Mungu. Pale tuna mlima wa maombi. Nimekuwa nikichukua siku kadhaa. Nimewahi kuchukua siku kama mnavyoomba 40, zaidi kidogo, zaidi kidogo. Siku nyingine nikaomba miezi mitatu, lakini Bwana akasema na mimi nichukue miezi 6, nifanye mambo makubwa matatu. La kwanza niombe, la pili nitathmini, la tatu nifanye mipango. Na haya alinigharimu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa chini ya uwezo wa Mungu. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nimepanga kabisa naweza kufika mahali ambapo kweli nahitajika sana. Na mpaka leo nimepata hata mialiko na maeneo mengi, sijaenda popote. Nataka baada ya kutoka hapo niwekeze vitu kwa washirika, watu wa Mungu, wasije wakajuta watakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu. Kwa hiyo chukua muda. Kwa mara ya kwanza kabla sijazungumza hata na kanisa, muistasari mambo mengine nitolea hapa.
Kwenye kanisa lenu. Mnakumbuka? Na nipa kazi na mchungaji nipa aandike hayo. Nimefuatilia, nimekuja kuona, je, mnaendelea? Je, mnafanyia kazi? Kuna watu walinipa taarifa, wengine kutoka Marekani, mchungaji, kwa kazi nzuri ambayo Mungu anaendelea kuwasaidia. Kuna mambo niwapa kadhaa. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo sasa nimekuja tena, nimeanza kufundisha. Unajua mzee, ufanye kama kazi hutafanya kesho tena. Naweza nikazungumza miaka ijayo nikiwa na umri mkubwa kiasi ambacho wengine itakuwa ni story tu. Lakini story zina maana pia. Kwa hiyo naomba unisikilize sana, na haya ni muhimu sana. Hili kanisa nimefika kama kwa sasa ni kanisa la nyumbani. Ni kanisa ambalo limebeba watoto wangu. Ninapoona watoto wangu wa kuzaa kimwili wanaendelea vizuri, ni mchungaji. Ni uchungaji. Bila hiyo hakuna kitu. Mchungaji alipata neno kubwa sana ambalo nalisoma hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 21 kuanzia mstari 15 mpaka 16, 17. Wakati Yesu anamwambia Petro na Yohana, je, wanipenda? Lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya wachungaji. Kwa hiyo kuwachunga watoto wangu na kuona unaendelea na umewapa huduma, Mungu akubariki. Kanisa, Mungu awabariki sana. Ninajisikia vizuri. Lakini watoto wa watumishi wa Mungu, nini msichukulie kwamba hili kanisa ni kawaida. Ni kanisa lisilo la kawaida. Kuna vitu nafundisha visivyo vya kawaida, endelevu. Naomba unisikize sana. Kama unaweza kuandika, andika tu. Nakupa uzoefu ambao nimeuona na ninafanya, namshukuru Mungu. Kwa hiyo kanisa linalolea watoto wachungaji ni kanisa linahitaji ulinzi na kitu cha kimungu. Kwa sababu shetani hupenda sana kutumia kwa wachungaji, kwa sababu pale ndio penye kazi. Watoto wa wachungaji, shetani anajua ya kwamba watoto wachungaji ni watumishi wa Mungu, hata iweje isiweje. Kwa hiyo mara nyingi shetani mnayepambana naye, wanayepambana wazee wa kanisa, wanayepambana hao, sio yani nguvu wanayopambana ni tofauti watoto wa wachungaji na ninyi hapa. Ile ya mashetani ninyi hamjui. Kwa hiyo nilisema kitu kimoja, muombee yule mchungaji na wachungaji wanaomsaidia. Nilitamka neno juzi kanisani na hawajui, na kasema natamani kuwa kanisa ni dogo sana, sio kubwa sana, ni kama watu 1000 tuna imeshafika na ngapi, lakini sema natamani nikipata wachungaji safi, hata atakapoingia kanisa jipya, yani tukianza, hata kabla hatujaanza, tuwe na wachungaji 50. 50. Hawa watumishi wachungaji wasaidizi wanamsaidia sana, na kanisa kama lina mfumo mzuri linakwenda vizuri. Kwa hiyo naomba sana unisikilize. Na kwa makanisa nikupe ka story kidogo ambayo nimechunga kuanzia kanisa kule Mwanza mjini, kanisa dogo la Nyakato, kama wanafahamu Nyakato, nimelichunga pale na lilikuwa likaanza kuwa kubwa, wakawa nakaa kwenye mawe. Na baada ya hapo halmashauri kuu ikaniomba nichunge kanisa kubwa nilikookokea. Ni ngumu sana kanisa ulipookokea uchunge kanisa, na lile kanisa limekuwa na migogoro, na hata mimi nimeondoka lile kanisa migogoro haijaisha, na wengine wamekuja kutubu baada ya kuona Mungu anaendelea kuwa ni stawi. Likiingiwa na vurugu kanisa lolote kama hili mnavyoona hapa linatawanyika. Ndio maana nataka niwape misingi mizuri, hata kija kitu chochote au yoyote uweze kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi vizuri kabisa, sio kwamba ni mjumbe wa dhamini tu, kule kuniita mzee wa imani, najua ni zaidi ya lile neno ya kuwa mdhamini wa bodi. Tuko kama sijui hatunafika wangapi Tanzania, wakaniomba na wewe ni mzee wa imani, na wewe kuwa Mkristo wa imani wa VCCT. Amen. Ni yale maisha unayokuwa na kukabiliana nayo. Wako watoto wangu hapa wanajua nikopitia. Na baadaye nikaletwa chuo cha Biblia miaka 8 kufundisha wachungaji na viongozi. Hata yule marehemu aliyefariki yule mwingine Gordon Gwendo, katibu mkuu, alikuwa mwanafunzi wangu, wakina Ruth, nafahamu wa Kimara, wengine viongozi wapo.
Kukaa na wachungaji tukapata nafasi nzuri nikiwa hivi hivi na elimu ya Kiha. Wazungu walikuwa wanakaa upande huu kubwa sana na wachunga pale. Na ndio tulianzisha ibada ya Kiingereza na Kiswahili. Na kama unavyoweza kuchunga wazungu, ukichunga mzungu mmoja tu ni kama unachunga watu 100. Nakwambia, nimefika kwao Uingereza kwa mara ya kwanza, walinipokea utafikiri mimi ni rais, mtoto wa Kiha. Kama yani nafika hapa, maana wengi walikuwa wamafu hawa watu wa nani, hawa marubani na nini. Mungu aliwatembelea, lakini kwa na viongozi, kwa na watu mbalimbali. Pale nilikuwa kwenye kozi kubwa. Hili kanisa lililo nalo sasa ni la nne, ambayo inaitwa Capital Christian Center, ambayo sasa tunaona liko pale Miyuji. Nashukuru Mungu anaendelea kulinemesha. Sasa hili kanisa la kule ni ndugu yenu. Hivi unafahamu? Ni ndugu yenu lile kanisa. Ni ndugu yenu. Na pasta kanisa lake ni hilo. Kanisa lake ni hilo. Nashukuru mmenipa washirika wengine wa hapa tunao pale wa VCCT. Watoto wangu wakija kusoma, hata wangesoma wakaota kipara cha uprofesa na degree zozote, lazima waje hapa. Kama anakuja hapa labda ni pundamilia. Najua kuna pundamilia wa rangi mbalimbali. Inatokana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba tuko vizuri na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa mpaka nilipofika sasa. Baada ya kualiza maombi haya nilikuja hapa, ila mchungaji kiongozi ya mwanangu, kuna kanisa lingine lazima niende tena, ni wiki ijayo tu. Kuna kanisa uliniambia tena ni kubwa, waniambia niliwahi kuwaombea. Baada ya kuwaombea Mungu amewafanyia mambo makubwa sana, wana nini wana nini. Kianza kulisema mtaanza kufahamu nilipi. Sitaki niseme hapo, nitakwenda nianze kusherekea baraka ambazo Mungu amewapa. Ni kati ya makanisa makubwa. Kwa hiyo nipo nimekaa pale, nimeamua kuyatumia yale maneno niliyozungumza hapa, ambayo yanajenga ufahamu, ambayo ukiyapata huwezi kujuta ukifikia uzee ukiishiwa nguvu. Hutajuta, utakuwa bado unastawi kabisa. Na nimeanza nikipanga miezi 8 nimalize, kwa sababu kanisa likikua sana hutaweza. Namshukuru Mungu na wazee na wachungaji na wazee wa kanisa ambao ni very powerful. Nikiwaachia tuna mfumo tumeweka kanisa libadilike. Sasa natembea kwanza nazungumza na viongozi, usijue tukafika uzee uzee. Halafu nazungumza na makanisa ya nyumbani. Halafu nazungumza na familia moja, kama ni mke na mume, nakaa nao, sina ratiba. Nyumba nyingine juzi aliniomba niende kidogo nivushe ratiba, mke wake yuko Dar es Salaam. Huwa tunakaa mke na mume masaa ikiwezekana 4, 5 mpaka 7. Natoka saa 8 za usiku. Maana tunayozungumza hapa hivi, ninyi kama mjajua kanisa, mgawanyiko na migogoro mingi inatokea kwa sababu watu hawana uzito wa kulifahamu neno, hawana uzito wa kumfahamu Mungu, hawana uzito kufahamu mambo mzito. Kwa hiyo inatokea. Usijue tutakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu. Sio tunakwenda pamoja? Ninaweza nikamaliza hapa hapa. Kwa hiyo mambo ya Mkuyu ni magumu sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba nakusaidia. Haya nitakayozungumza ndio yale tuliona baada ule mgogoro wa kwanza ambao ulinigusa mimi 100%. Ni makanisa mawili tu. Mimi nilikuwa pale Temeke na Bugando. Kusikia Mkuyu alikuwepo hapo. Kwa hiyo nakushirikisha mambo atakayokusaidia wewe. Usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu ukaanza kuhangaika. Haya ninayozungumza ndiyo yale hata siku ya hukumu. Nafikiri sasa hivi ni marehemu anaitwa Chipeta, anahukumu mambo ya kanisa. Alipokuwa anazungumza ilikuwa ni lugha ya Kiungenge, Ungenge, Kiingereza. Upande wa pili tulikuwa nao, walipokuwa anazungumza ameshahukumu ile hukumu ya kwamba upande wa kanisa ameshinda. Nashukuru Mungu amenipa udhamini sasa. Maana ndio tunayo mashtaka yakija kwenye dini, sisi ndio tunawajibika.
Alikuwa anazungumza Kiingereza. Alipokuwa anazungumza Kiingereza, upande wa pili wakacheka, wakafikiri kwa sababu ya kutokujua haya ninayozungumza, tumeshinda. Kumbe umeshindwa. Usijute utakapofikia uzee. Kuna mambo nazungumza hapa, niliyazungumza nikawatika kwenu, na sasa nitakwenda kanisa la pili, lakini sitaki kutembea. Sasa hivi tanigharimu miaka miwili. Miaka miwili. Mnavyojiona namna hii, shetani afurahii, anapenda wavuruge. Lakini kwa jina la Yesu, katika maneno utakayozungumza, Mungu awatike. Maneno anayozungumza mchungaji kiongozi ayawatike, yasitoke hata kwenye familia. Ni maneno mazito. Namshukuru Mungu anaweza kuendelea kutusaidia. Kwa hiyo nashukuru wakati tunamaliza mambo haya yanaendelea na nini mpaka leo tunashukuru. Sasa ni maneno kama matano hivi. Ya kwanza ambayo ni ya kujenga ufahamu. Cha kwanza tunasema elimu. Hebu sitaki sasa kwa sifundisha hubiri. Elimu, kiroho, kazi, mipango, utekelezaji. Hayo ni mambo ya muhimu sana. Nitakupa Biblia, nitasoma. Elimu, kiroho, kazi, mipango na utekelezaji. Katika maisha yetu ya kiroho, tunaposema elimu tuna maana kuna uwezo ukajuta kama hutaitumia elimu nzuri. Hii elimu ya kawaida ambayo inasema elimu bila kiroho ni ufarisayo. Unanisikia? Na kiroho bila elimu ni uzushi. Na kazi bila mipango ni vurugu. Na mipango bila utekelezaji ni uzembe mtupu. Na utekelezaji bila mipango sasa unaongeza fujo. Unakuta nyumba imevurugika, nyumba haina amani, nyumba haina furaha. Katika hayo mambo matano. Mnanisikia? Mnanisikia nyinyi watu wa Mungu wa VCCT? Kazi, elimu, kiroho, kazi, mipango, utekelezaji ni mambo muhimu sana. Na ujumbe wetu zaidi sana unazungumza ni Biblia, lakini uende vizuri kama mtu aliokoka. Kwa hiyo, lakini andiko lingine nalipenda la tatu ni kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 mpaka 15. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 mpaka 15 inasemaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu 1000. 100,000 ni pamoja na maadui, ni pamoja na kutesa. Shetani ndio huna urafiki naye. Na huo utakatifu ambao hapana atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Hii ni migogoro mpaka kwenye familia mbalimbali. Naomba sana Mungu awasaidie, usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu. Lakini sehemu nyingine ya nne sasa, si ndio? Ya nne, ya tano, Ya tano, ya kwanza ni mgogoro, familia kukosa elimu ya kawaida. Ya pili kukosa elimu isiyo ya kawaida. Ya tatu uchumi. Ya tatu mahusiano. Ya nne uhusiano. Ya nne ni hatari. Unaposikia mimi nasema ni familia kukosa afya ya miili. Sizungumzi utakuwa na nini magonjwa ni, nazungumza vitu ambavyo sasa hivi vimeanza kuitwa na sio zamani tukusikia kwamba huyu ana ugonjwa wa afya ya akili. Afya ya akili mmesikia sana. Sisi tuko Mirembe na nimetembelea washirika wa Mirembe, watu nao, na kuna namna ambayo imeanza kutokea watu kufyatuka fyatuka, na hasa maendeleo yanapozidi, unataka ufanane bila kumwangalia Mungu ni hatari. Na ndio wanaanza kusema kati ya watu 10 watu wote mmoja na afya ya akili. Lakini wanasema, mwingine alisema ni kutana wataalamu wa afya wakaniambia sisi wanaume ndio basi. Kama hivyo moja, wanaume 1 2 3 4, mmoja na afya ya akili. Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja.
Maana wazee wamebeba vitu vingi, lakini pia hawapendi kusema sema. Wana afya akili. Na kitu kinachosumbua sana kwenye familia, ukianza kuona hayo, kuna kitu kinaitwa stress. Unafahamu stress? Msongo wa mawazo. Na nimekutana wasomi wengi na watu mbalimbali hata kule Ulaya. Msongo wa mawazo ndio unasababisha vitu vingine, karibu vitu vingi vitokee. Pressure, kisukari, nini, magonjwa mengi. Ninyi ambao watu wa afya nafikiri tunakwenda pamoja. Na familia ikisha kuwa na stress kali, nikuta sehemu yetu kwenye msiba, nakuta profesa moja wanambeba kwa ile machela ile, anakwenda kwenye msiba. Nikasema, Mungu wangu, profesa amepata kitu gani? Amesomea Ulaya, lakini kitu mtesa ni stress, msongo wa mawazo. Punguza msongo wa mawazo au acha kabisa. Wana amani nyingi waipendao sheria nani? Wala hawana la kuwakwaza. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani watu wote. Unaweza kuona kila kitu ni ukuta, lakini nataka leo utapata habari njema ya kwamba Mungu anakwenda kufungua. Ondoa stress katika jina la Yesu. Ondoa. Na mchungaji, nataka kuambia usipate stress kwa ajili ya jengo hili. Ni Mungu mwenyewe. Nimekwenda kwa mara ya kwanza kwenye msiba fulani. Unajua mchungaji mmoja aliniambia, sisi pia tunajenga kanisa, ingawa ni la kizee, hata ni kama miaka 10 ifike, lakini najenga. Tumeshaweka msingi na tunaweka sasa zile nguzo. Watu 5,000 ibada moja. Akaniambia, mchungaji, ungeacha hayo utakufa. Akatoa mifano, nikasema sifi. Sifi, utaniona nitaanza na taelekea. Wengine wanataka kusema pengine mtoto wako. Hapana, tumeshalianza. Vibali tumepata na tumeanza kujenga. Watu 5,000 ibada hii. Sifi. Si mnaniona na nawili? Si mnaona na nguvu? Si mnaona na uwezo katika Yesu Kristo? Na mtakuja kusherehekea. Tutasherehekea hili, mtakuja kwa babu. Inawezekana kama robo ya kanisa wakaja pale. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Maana Mungu atakanyaga watesi wetu. Ninajisikia vizuri. Sina stress. Hilo sio jengo lenu, ni jengo la Bwana. Ni kazi ya Mungu. Na ninyi ambao hampendi kuchangia, poleni. Unaanza kuogopa, nitakula nini? Nitavaje? Siku moja mshika moja akasema, sasa haya mambo mengine si hata tumalizia budget zetu. Nikamwambia acha kabisa. Ila wanayekubali wabebe mgongoni, wale waoga oga. Ubebe mgongoni na watu. Kuna watu watatoa magari yao hapa. Kuna watu watauza nyumba zao hapa. Kuna watu watatoa kwenye account wanazamiza hapa. Kuna watu watafanya, wewe unabaki kuangalia tu unashangaa, nini? Jengo litajengwa. Likianza ala kumbe ndio utaanza kuchomoa pesa yako. Hakuna stress. Mchungaji, usiwe na stress. Hilo Yesu amebeba katika jina Yesu. Hilo Bwana Yesu amebeba mwenyewe. Uwe na ujasiri. Biblia inasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunaona anaendelea kuwa kijana. Msitizike na wembamba. Na ndio maana sipendi sasa hivi kuacha hata nywele nyingi na mvi mzione. Nyoa kabisa. Kama pasi. Nyoa kabisa. Nikiisha huwa mke wangu ananiangalia, zimeisha hajaisha. Na ndevu nyoa kabisa. Unapenda kujizeesha mwenyewe. Na nakwambia uzeeke. Ala. Usiwaze sana. Mungu atachukua yale maono ambaye niwaambia na mikakati mnayofanya, andikeni, fanyeni, Mungu atawasaidia katika jina la Yesu. Wengine mtakuwa na makampuni makubwa, wengine viwanda, wengine mashule, wengine vitu vikubwa, wengine hatuhitaji kuomba misaada nje. Hili kanisa litatoa msaada mkubwa kwenye Tanzania Assemblies of God.
Jiwekeni tayari katika jina Yesu. Usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu. Zaburi ya 71 mstari wa 9 unasemaje pale? Zaburi 100, Zaburi 71 mstari wa 9 inasema hivi. Inasema, na mstari wa 9 nasema usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo, usiniache. Mungu akusaidie. Naposoma Zaburi ya 139 mstari wa 23 na 24 inasema, Ee Bwana unichunguze, kama kuna njia iletayo majuto ukaniongoze ili niweze kuendelea milele. Majuto, usijute. Labda kuna jambo la pili nimalizie, sio nimalizie ili niende la tatu. La pili, uwe na elimu isiyo ya kawaida. Kwanza ni kuwa na elimu ya kawaida ili usijute, ambaye ni Mithali 4:13. Uwe na elimu ya kawaida, usiikose. Kuna watu watavuruga kanisa kutumia elimu hizi. Uwe na elimu ya kawaida vizuri, bobea. Mwambie ndugu yako, jiambie mwenyewe, nataka nisome mpaka nisome kabisa, yani niwe nani, niwe nani. Yani nasema uwe, yani sio nani mkubwa, uwe nani. Kama mimi ni darasa la 7, nifike form 4, nifike ile form 5, form 6, nifike degree ya kwanza na ya pili, na niendelee, niwe na udaktari. Sio baba na mama. Kuna washika fulani walihamia kwangu, sasa nimeanza kuwasema sema sana, msipunguze. Wamefika wana degree moja moja, lakini baba amesoma mpaka amekuwa profesa, na mama naye amesoma sasa na ameshakuwa daktari. Na mimi nimemwambia mke wake, na wewe profesa, baba profesa, mama profesa. Unalala usingizi sio? Lala usingizi, shauri yako. Utajuta utakapofikia uzee. Ukiishiwa nguvu utaelewa kwamba kumbe aliyekuwa anasema mchungaji kiongozi, mchungaji wa CCC kule wa Dodoma. Hayo ndiyo mambo tunataka. Asiku nani? Kwa hiyo elimu ya ile ya kawaida ikamate sana. Lakini cha pili ni kuwa na elimu isiyo ya kawaida, maana yake ya kiroho. Yenyewe inachukua Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Ayubu, nataka nikwambie elimu hii utatoa mapepo kwa mtu ambaye ni profesa. Sijui unanielewa? Utatoa mapepo kwa mtu ambaye ana degree. Utatoa kwa sababu una elimu yako ya kiroho na una elimu na fahamu, ni upana mkubwa. Msichezee mambo ya kiroho. Nitamalizia mambo matatu makubwa sana. Na tutaomba. Mambo matatu. Usichezee elimu ya kiroho. Pale kwetu kila mwaka tunatoa kila mmoja asome Biblia yote. Lakini tuna sehemu inaitwa safari ya Biblia. Tumeanza kitabu cha Mwanzo, tutafika Ufunuo. Na tumefanya mitihani. Nimewambia tuko karibu na chuo cha Biblia, lakini chuo cha Biblia ni hiki. Na ninyi wana VCCT, chuo cha Biblia ni hiki. Usiseme nitakwenda sijui Dodoma wapi CBC. Chuo cha Biblia ni hiki. Wewe unayezembea kuja ni hatari sana. Elimu ya kiroho. Lakini ianze katika nyumba za kifamilia. Wengine hawana program za ibada. Nilifika kwa nyumba zingine, naweza ibada ya familia mnafanya saa ngapi? Wakati mwingine saa 2, wakati mwingine saa 3. Mnaishi kipundamilia. Wakati mwingine saa 5. Ni ibada hiyo hiyo. Hatuna siku nyingine tunasahau. Hey, hey. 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 Unasahau. Na mnafundisha mafundisho gani? Wakati mwingine tunaomba tu. Na wengine mna watoto wadogo. Na hao wadogo sana wasipofahamu elimu ya kiroho ndio mavuno pale. Nikauliza swali lingine, hivi mnapokuwa na ibada zenu mnafurika, mnamwaga hata machozi na mafua? Wapi? Hata wengine naomba mate yanaishia kwenye makochi. Mimi hata kulala mapema. Hizo ibada za kifamilia, ibada zile za nini tunasema life center, na mnakwenda kule juu, kama hazitilii maanani ni hatari. Watoto ninyi, usipomjua sana Mungu huwezi kuwa na amani, na mema hawezi kukujia.
Tunakwenda pamoja? Mwisho ni la pili, kuishi kimkakati. Hebu sema kuishi kimkakati. Paulo alisema maneno makubwa sana. Aliniambia wakati nimepata ajali, Roho Mtakatifu akasema kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Lazima uishi kimkakati. Bahati mbaya wengi tunajua, tumefundishwa na wengine tumesoma, lakini hatuishi kimkakati. Kimkakati ni kufanya mambo. Kuna lugha zinazosema za kimkakati, lakini napenda niseme lugha inayoeleweka kwamba unapanga. Katika Mithali 29:18 inasema pasipo maono wacha kufanya nini? Kujizuia. Maana mtu atakwenda hovyo hovyo tu. Maono ni barabara, malengo ni barabara. Lakini wengine malengo yao na maono yao, usipokuwa na elimu ya kawaida, ukawa na usipokosa elimu isiyo ya kawaida, halafu ukaishi hohe hahe, holela holela, kinachoibuka ndio hicho. Hatari. Mfinye mwenzako mwambie kuna hatari kubwa. Lugha ya kawaida unasema lazima uwe na mipango ya muda mrefu. Lazima uwe na mipango ya muda wa kati. Lazima uwe na mpango wa muda mfupi. Lazima uwe na mpango wa budget. Lazima uwe na mpango wa kalenda. Ninyi wasome, si ndio hayo? Wana lugha lako za kimkakati, wanasema mpango mkakati, mpango mkakati wa miaka mingi. Wengine wanasema mpango wa kati, mpango shughuli wa miaka mitatu. Wengine wanasema ule mpango wa mwaka wa muda mfupi, mwaka moja, ni mpango kazi. Kuna kalenda. Yaani budget na kalenda ni mambo mangapi? Usipoyaelewa utajuta utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu. Sina naeleweka hapa? Na wengi wamekaa hatukiuliza huo mpango ulionao, mlikaa na mama, ulikaa mwenyewe ukatengeneza mpango au ulifanya fanyaje? Na ulitulia ukapanga vizuri. Halafu nauliza swali la pili. Unaweza kutunza kwenye mtandao. Je, una faili? Je, una kitu gani cha kusema umepanga vitu vya muda mrefu, unaanzia miaka 5 mpaka kuendelea. Halafu nauliza, je, katika mpango wako umeuandika? Una daftari? Una nini? Mimi nimeanza kuandika miaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeweka mpaka 30. Sasa mchungaji, mbona miaka 30 mingi sana? Kwa nini usingepanga hata miaka 5? Maana wengine asifaidi. Nimefanya wajukuu na vitukuu wapokee, na wengine wapate. Unaona sasa utajuta. Tunasikilizana hapa watu wa Mungu. Tuko vizuri. Nataka kumaliza. Lakini lazima nimalize ziki halilali. Utanisamehe mchungaji, na sipitize muda wa kutosha mwingi sana. Kuishi kimkakati. La sivyo utajuta utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu. Kwa hiyo unapanga vitu vya muda mrefu. Na ukipanga vitu vya muda mrefu, wanasema kuanzia miaka 5 na kuendelea. Nimepanga miaka 30 na nimeanza kushirikisha watoto wangu. Nimeandika. Wengine hamjaandika, si mko hapa. Hata kutumia, kuna jambo linipata wakati fulani. Baba yangu hakuwa ni msomi sana, alikuwa karani, anaitwa Chubwa Mkuyu au Simon. Dada yangu alikuwa hajasoma, hakufanikiwa kusoma. Ana watoto 11. Unajua alivyotamba kijijini? Mimi na miaka 100. Mimi na miaka 100. Mpaka kijiji akajua. Kwa kaona watoto wengi tu ndio wanaweka 100. Mama yake mwenyewe alikuja kufikisha miaka 100. Usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu. Miaka 100 akatamba, karibu kijiji akamfahamu. Mimi nilikwenda kuangalia daftari ile hard cover ile. Nikaanza kusoma, nikaanza kugundua mahali ambapo mimi nilizaliwa na dada yangu alizaliwa. Nilipoanza kumwambia hata 80, 70 alikuwa hajafikisha 70 na kitu. Kweli, ni kweli. Ugambie tu hey, oh. Usijute utakapofikia uzee. Panga mambo yako mazuri miaka yako inayokuja. Mimi nimepanga na washirikisha wanangu na wenyewe na washirikisha kwamba uwe mtu wa mipango. Na ukipanga Mungu atakusaidia. Pigieni Bwana Yesu makofi. Nataka nimalize katika jina la Yesu. Nataka nimalize. Mambo gani yatakuwa kama kukupush?
Kufanya usonge mbele ili usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu. Mambo gani? Mchungaji, mambo gani? Nimwambia mke wako ambaye amekwenda leo kwa sana mambo maalum anayofanya. Nimwambia nikataja kwa sababu nijua hatayasikia. Watu wa Mungu, lazima katika mambo haya matatu, kusoma elimu ya kawaida na elimu sio ya kawaida, lakini nasema kuishi kimpango mkakati, lazima ufanye bidii sana. Mimi nasema ni kama nguzo ya kwanza, uwe mwombaji sana. Uwe nini? Mwombaji sana. Na uwe na maombi yasiyo ya kawaida. Nishafundisha pale. Uwe na maombi sio ya kawaida. Ukae magotini. Upinzani ni mkubwa, mwingine ni wa kawaida, mwingine wa mashetani sio wa kawaida. Uwe mwombaji ili ufanikishe maono yako, na mtafute Bwana. Na Biblia inasema ombeni bila kufanya nini? Bila kukoma. Chakula chako, maisha yako yawe maombi. Na cha pili, sikilizeni, cha pili, uwe ni mtu wa imani isiyo ya kawaida. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa sababu mambo mengine ya kuthubutu tunatumia nguvu ya Mungu, lakini Mungu asimamie na hayo. Akija mtu mwingine hapo akasimama hapo akaangalia hapo, maneno atakaye kutupia hili kanisa, unafikiri mtamaliza sasa hivi lilivyo hivi mpaka mwangushe haya manini, wengine mtazewekea humo. Nimefika kwenye kanisa fulani, nishawaambia hao, si nisema ibada ya kwanza, linachukua watu 30,000. Tukamuuliza binti moja, hilo kanisa ambaye na kiwanja chake alikuwa anaandaa na kiwanja cha ndege, kanisa moja. Tukamuuliza, tulikuwa na Zefa, siri yake ni nini hapa? Mnafanya nini? Unajua tutaka atujibu, tuna material, tuna wenye matajiri, tuna nani. Unajua semaje? Kanisa hili lina maombi. Msipokuwa na maombi yasiyo ya kawaida, hivi vitu vitasema kijukuu. Ombeni sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita, katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari 38, akisitasita roho yangu haipendezwi naye. Leo mnatoa bilioni 1, mnatoa shilingi 200,000, 300,000. Msiangalie kwa macho, tumia elimu ya kawaida na elimu sio ya kawaida. Leo tunaweza kutoa 500,000, kesho zikatoka bilioni 5, kesho kutwa ikatoka shilingi 300,000. Lakini mkianza kufikiria 300,000 zitafanya nini hizi, unaanza kuzipigia mahesabu, utakufa haraka. Yupo Mungu wa Israeli anakwenda kumaliza jengo lile. Miradi mikubwa, mradi kama huo mkubwa ni mkubwa, ni wa kimkakati. Natamani hiyo kanisa liishe mapema. Na nimekuja huku tena kwa sababu ya hilo tu, wala sikutaka, sijui kama nitahubiri. Nilikuja tu niliangalie, niombe, nimshangilie Bwana. Huu ni mradi wa kimkakati upande wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kati ya makanisa yaliyosemwa na huyu alisemwa, sio mchezo. Mtachezeshwa kindumbwe ndumbwe kama mnafanya mchezo. Kindumbwe ndumbwe, unafanya lugha hiyo, unamfahamu msamiati huo. Wengine wataanza kutoka kidogo, wanahama warudi mpaka liishe kanisa ndio wanarudi hapo. Kindumbwe ndumbwe. Ishini kwa imani, toa kwa imani, fanya kwa imani. Unatoa unasema Mungu namtolea Bwana, anipe asinipe namtolea Bwana. Ndio Daniel akasema akijibu Mungu asijibu bado tutamwamini Mungu. Msikae namna ya watu kuwafurahisha furahisha sana. Mungu akufurahishe, Mungu mfurahishe katika jina Yesu. Hili jengo litaishi. Hili jengo litaishi katika jina Yesu. Hili jengo litaingia na watu watamiminika, watu wenye vyeo, wasomi, maskini, matajiri wataingia humo katika jina la Yesu. Nenda kwa imani, omba, uamini ya kwamba itaisha. Lakini tatu, nimalizie. Ukiri. Hebu sema ukiri. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo Tembea. Na tembea na kanisa lile umeshalipiga picha. Haleluya. Hili kanisa limeisha na tayari nimeingia, washirika wameingia, tayari imefunguliwa. Haleluya. Tembea kwa imani. Tembea kwa imani. Mambo yako yote na iliyo nayo, tembea kwa imani. Kiri, sema. Maneno yanaumba, maneno yanatengeneza, maneno yanafunya, maneno unayosema yanatengeneza kitu. Naomba tusimame wote. Naomba tusimame wote tafadhali. Kanisa tusimame. Siendelee. Wee. Ay. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mkubwa aliyenileta hapa. Nitie moyo kanisa na nikutie moyo wewe mwenye mambo makubwa. Yawatike katika moyo wako, yazame katika moyo wako. Oh, sasa nimezoea kumbe waheshimiwa hapa wameniwekea kitambaa kizuri. Hivi nakwenda nacho. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Nimezungumza maneno mazito. Utakapokwenda kuyatika katika moyo wako, yuko Mungu wa Israeli. Yuko Mungu wa Israeli. Usisahau hata kuniita, usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu. Na Daudi aliishi maisha mazuri. Ukisoma kitabu cha Mambo Nyakati ya Kwanza sura ya 25 mstari 28, anasema Daudi aliishi akiwa na uzee mwema, ameshiba siku, ana mali, halafu na heshima. Natamani watu VCCT muishi katika njia hizo nne. Mungu awasaidie. Na wewe ambaye hujaokoka, hujamfahamu Yesu kama Bwana Mwokozi wako, maneno haya tunaweka katika moyo wako. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakayokujia. Na wewe ambaye umepita katika mapito mbalimbali mpaka imekushika stress, Mungu ni mwaminifu, anakwenda kuponya leo. Na wewe una ugonjwa aina mbalimbali, na wewe una matatizo mbalimbali, tunataka kufanya muda mfupi wa kumwambia Bwana. Mimi kwangu moyo wangu nasema Mungu asante. Ninapenda sana hapo na watoto wangu Mungu anawafanikisha. Najifunza napoona vijana wanafanya kazi kubwa. Ninyi karibu inawezekana robo tatu ni vijana. Nimeshangaa hata leo nimejifunza kitu. Naona kuna nani pale, kuna kapu ilikuwa pale. Mtu akishukuru akiona Mungu anakwenda kutoa, si yeye itoa mchungaji anaweka mfukoni. Nifurahi sana. Hondarabakasa kandarababa. Hondarabakasa kandarababa. Hondarabakasa. Kwa imani. Omba kwa bidii. Imani, amini Bwana. Kiri, kiri, kiri ya kwamba nimeshinda. Kiri nimepona. Kiri nimefanikiwa. Kiri ugonjwa wangu umepona. Kiri nimeokoka. Kiri nimeshinda katika mipango. Kiri nimeshinda katika elimu. Kiri nimeshinda katika mbalimbali. Endelea, tembea, ndio barabara yako, ndio njia yako. Haleluya. Kitu kinachomshangaza shetani ni kukiri. Hondarababa. Usikiri udhaifu, usikiri kushindwa. Wengine wanangu, wengine wadogo zangu, inawezekana wengine kaka zangu hapa. Usikiri, tembea kwa ushindi. Kuna watu wameanzisha mradi, kuna watu wameanzisha shule, kuna watu wameanzisha vitu fulani, kuna watu wameanzisha makampuni, kuna watu wanafikiria kufikia kufanikisha. Kiri ya kwamba Yesu atanisaidia. Wengine hamtasomea hapa Ulaya, hamtasomea, mtakwenda Ulaya, mtakwenda Asia, mtakwenda nchi za ng'ambo ili kuchukua mambo ya kujifunza, mpate na ujuzi mnapotembea nchi mbalimbali. Ndugu, nimekuambia hata ukifika nchi mbalimbali kuna vitu vya kujifunza, sio shule tu. Mungu atakwenda kuweka watu hawa, lakini kuna mambo wengine una shida kubwa mpaka unaona ni kubwa kama mlima Kilimanjaro. Nakwambia kiri, umepona katika jina Yesu. Wengine uchumi unasumbua, kiri, nina uchumi, nimefanikiwa katika jina Yesu. Maisha ya kukiri, hata kama ulikuwa unasuasua na dhambi, kiri, ninaacha dhambi zangu zote, Yesu anakuwa Bwana Mwokozi wangu. Usitembee katika maeneo mabaya, maana umeingia kwenye kanisa hili. Mungu akusaidie. Wakati huu Ninaomba nitoe nafasi maalum. Nafasi maalum. Ukiwa uko hapa, kuna mwingine anasema maneno nimeyasikia ya ajabu katika maisha yangu. Hujamjua Yesu awe Bwana Mwokozi wako. Umekuja kuabudu. Sasa mimi huwa sasa hivi nachanganya pia. Sitaki kuita kwa makundi. Kuna watu wengine hii miaka ni miaka 13 ya moto wa nini? Moto wa uamsho. Umerudi nyuma kwa kiwango fulani. Hata mafungu ya kuna vitu vingine umerudi nyuma kwa namna fulani. Huwa napenda kukukaribisha watu wote, au kimaombi au kinamna fulani. Naomba Mungu akutumie katika jina la Yesu. Mungu amekuweka uishi, umtumikie Bwana. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Naomba mikono juu. Wale hajampa Yesu maisha kama Bwana Mwokozi wako, weka mikono juu tafadhali. Weka mikono juu, asante. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Hujampa, amen. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Darabakasakandara. Na mtaongozana. Mtaongozana. Takapokuja hapa mtaongozana. Utawasindikiza. Na mwingine yuko hapa, mtajua, naomba fahamu. Nisikize vizuri. Na upo hapa, kuna mambo fulani kiutoaji, kinini, kiibada nini, kuna namna fulani ya dalili za kurudi nyuma. Nataka nikuombe katika jina Yesu. Kuna vitu vingi umekuwa navyo, hizi huduma zimelala. Yaani ulikuwa na huduma fulani lakini haiende kama inavyotakiwa. Wengine wanataka usifiwe, acha kusifu Yesu. Haleluya. Wale ambao tunasikia kuna shida kidogo, hapa nimerudi, nataka nianze upya. Nyosha mikono yako tafadhali. Asante. Nyosha mikono mahali ulipo. Nyosha mikono hapo ulipo. Nyosha mikono yako. Kuna mahali hujafanya vizuri, unataka uanze kufanya vizuri mwaka huu 2023. Ukiwa umenyosha mikono yako, wale wanaompa Yesu maisha yako na wale wanaohitaji Yesu awe Bwana Mwokozi wao, naomba wote mje hapa mbele. Karibuni hapa mbele. Njoo hapa mbele tafadhali, tunataka kufanya maombi maalum kwa ajili yako. Karibu hapa mbele, asante. Karibuni. Muongozane tu, unajua tu. Njoo mbele, usione aibu. Njoo hapa mbele, mwe hapa mbele tafadhali. Wale wanaompa Yesu kwa Bwana Mwokozi watakuwa mbele. Hawa mbele yangu hapa. Njoo mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wako. Asante. Njoo. Njoo. Mjue sana, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amen. Njoo, bado tunakusubiri. Hii kuita madhabahu huwa hatufanyi mchezo. Hatufanyi mchezo. Haleluya. Wale naomba tena, wale wanaona viwango fulani vimeshuka, sijafanya vizuri, nakwambia nyosha mkono wako uje nyuma ya hawa. Mtataka kufanya maombi pale. Njoo mara moja. Karibu uje hapa mbele tafadhali. Kuna lugha tunasema sio Kiswahili kizuri, usijivunge. Yaani usijione kama kuna kitu kimerudi, unataka kiendelee vizuri. Uwe nyuma ya hawa. Nguvu ya Mungu inashuka, Roho Mtakatifu anashuka. Haleluya. Ondarabakasa kandarabakasa kandarababa. Ondarabakasa kandaraba. Kuna wengine wanahitaji Mungu kwa namna ya kipekee, mguso wa Mungu kwa namna ya kipekee. Naomba uje hapa mbele kwa namna pekee. Njoo hapa mbele, unataka mguso wa Mungu kwa namna ya kipekee. Haleluya. Njoo hapa mbele. Haleluya. Hondarabakasa kandaraba. Njoo hapa. Asante, naona wanaendelea kuja hapa. Hondarabaka. Unataka mguso wa pekee. Haleluya. Na wale ambao ni wagonjwa, ambao una shida, umekuwa na shida ya ugonjwa fulani, Yesu ni mponyaji. Yesu ni Bwana. Yesu anaweza. Hakuna lisilowezekana. Haleluya. Tumekuwa tukiona hata wale wenye ukimwi, hata wale ambao pengine una saratani au pengine una magonjwa fulani, hata pressure au nini, tumeona Bwana akiwaponya katika jina la Yesu. Kiri ushindi katika jina. Njoo hapa mbele katika jina la Yesu. Njoo tukuombee.
Toka katika madhabahu hii tunahitaji Mungu. Haleluya. Haleluya. Naona mkono wa Bwana uko hapa. Naomba kwanza mchungaji fanya sala ya toba kwa hao, halafu tuingie kwenye magoti. Ninapenda wachungaji, huwa napenda kuachia madhabahu kama hii. Fanya maombi kwanza.
Haleluya. Tunalo kundi hapa la vijana wanampa Yesu maisha yao, na vijana mnafanya jambo la muhimu sana, kwa sababu ninyi kuna hatari nyingi sana bila Mungu msingeweza kuzivuka. Na kujisalimisha kwa Kristo, kujisalimisha kwa Bwana ni usalama wa maisha yenu ya sasa na hata siku zijazo. Tuungane na vijana hawa, mkutano mzima tufanye sala hii. Sema kwa pamoja, tuwatie moyo vijana hawa, kanisa zima. Sema, e Bwana Yesu. Mkutano wote tuseme wote, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sifai kabisa mbele zako kwa sababu ya yale ambayo nimeyafanya kwa matendo na maneno yangu na hata na kwa mawazo yangu. Naja kwako jinsi nilivyo, na ungama dhambi zangu zote, naomba toba, nisamehe, nitakase kwa damu yako ya thamani. Leo ninamwambia shetani kwa heri, mambo yake yote ya dunia kwa heri, katika jina la Yesu Kristo. Naanza maisha mapya pamoja na Kristo. Nitakufuata Yesu, nitakutumikia Bwana Yesu maisha yangu yote, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Sasa wale wenye mahitaji tofauti tofauti, weka mkono wako juu moja, mwingine weka upande wa moyo. Na wale wanaoumwa wanataka kuona mguso wa Bwana, naomba kama kuna wachungaji na wengine takao kuwa tunataka kuomba maombi haya. Maombi, kuna lugha ameitumia vizuri mchungaji, maombi ya vita. Maombi ya vita ni kumpiga vita shetani. Naamini sasa hivi, nakiri kwamba nimepona katika jina la Yesu. Mungu wakunaombea na hawa waliompa Yesu kama Bwana Mwokozi wao. Na wale mlioko nyuma tuungane katika maombi haya. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ambaye ulituambia kwamba kwa kupigwa kwako tumepona. Moyo uliojeruhika, akili iliyojeruhika, huyo baba, huyo mama aliyeanza stress, msongo wa mawazo, nahamisha katika jina la Yesu. Nafukuza katika jina la Yesu. Toka shetani, unaleta mawazo mabaya ya kufanya hata mshipa wa damu, mshipa wa fahamu uweze kutoka damu. Nazuia, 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 nazuia kwa jina la Yesu. Huyo mama anayetarajia kupata vitu na vidonda vya tumbo vimeingia, amepata pressure haikuwa ya kwake.
Mchungaji wasaidizi, tuweke mikono. Kanisa tuweke mikono.
Naihamisha, naiamuru, weka mikono, weka mikono, tuwe kwenye vita, weka mikono.
Mchungaji wasaidizi, weka mikono, weka mikono. Wazee wa kanisa weka mikono.
Naihamisha, wazee wa kanisa, weka mikono, weka mikono.
Wakurugenzi wa idara, twende tuweke watu mikono.
Tunataka kumwona Bwana ashughulike katika jina la Yesu.
Karabose.
Ndarabakasa, weka mikono, weka mikono. Nguvu ya Mungu inashuka, inaendelea, inaendelea kutenda, inaendelea kutenda.
Wakurugenzi wa idara, twende tusaidie huduma hapa. Karabasaya.
Shika, Mungu yuko tayari kuponya. Nguvu ya Mungu inashuka, uwepo wa Mungu unashuka usio wa kawaida katika Yesu.
Karabasaya. Ndio.
Mungu yuko kazini, Roho Mtakatifu yuko kazini.
Ndio Bwana.
Pokea, pokea uponyaji, pokea nguvu, pokea uweza, pokea kwa damu ya Yesu.
Ndio Bwana. Amen. Amen. Amen.
Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Na hayo mapepo na hayo mashetani, kama mko kati yako, toka, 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 toka. Angalia ile pepo linatoka, angalia shetani anatoka, angalia nguvu ya shetani inatoka. Pokea uzima, pokea. Wewe mama ambaye umekaa ukihangaika, unawaza, unawazua, leo Yesu akutembelee, nguvu ya Mungu ikutembelee, uwepo wa Mungu utembelee, nguvu ya Mungu ikutembelee, uwepo wa Mungu utembelee, Roho Mtakatifu akutembelee. Ondoka katika uchovu huo, ondoka katika masikitiko hayo, ondoka katika mazingira, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mashetani, ewe roho ya mashetani, ewe roho ya mawazo, ewe roho ya usingizi, ewe roho ya kuchoka, ewe roho ya kutenda dhambi, naing'oa, naing'oa, naing'oa. Toka, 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 Nakushambulia, nakushambulia.
Karamasaya raboseke.
Tazama, pokea uponyaji mama. Tazama, pokea ndugu.
Itimina nakafora boseke.
Tazama, pokea. Iko wewe ukiwa kule, Mungu anakutembelea huko.
Dikabasaka damasaya.
Naiona nguvu ya Mungu huko.
Idamafora boseke.
Naona Roho Mtakatifu naona uwepo wa Mungu.
Damasaka.
Odekaraba. Yesu yuko hapa anatembea. Pokea, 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 pokea.
Ndio, ndio, ndio. Amen. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndarabakasakandara. Endelea mchungaji.
Karaboseke.
Endelea. Ndarabakasa.
Karaboseketina mafura boseke. Tuna wakati kidogo, twende mbele za Bwana. Kila mmoja aendelee kumwambia Bwana. Tulioko mstari wa kwanza, zungumza na Bwana. Unajua ulipokuwa umemkosea Bwana, mwambie Bwana asante kunirehemu, asante kunisamehe. Tulioko mstari inayofuata, unajua ni eneo gani ambalo ulikuwa umepunguka, haukuwa umefanya sawa sawa. Sogea mbele za Bwana, ongea na Bwana. Rama fora boseke ndia masaka. Mkutano mzima tunaweza kuwa tumebaki nyuma, lakini tusiamini sana kwamba kila kitu kiko sawa katika maisha yetu. Tusijiamini ya kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa. Zungumza na Bwana, mkutano mzima zungumza na Bwana, kanisa lote twende mbele za Bwana, ongea na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Karamafura boseke nikikapafora bosaya inda masaka tina mafura bosika. Umepunguka upako, ukiomba siku hizi ni mkavu. Umepunguka, ulikuwa unaomba zamani masaa mawili mfululizo, sasa hivi ukiomba hata dakika 10 umechoka. Una kitu nahitaji Bwana akusaidie. Zamani ulikuwa unapenda ibada, lakini leo ni mtu wa kusukuma katika ibada. Zamani nyumba yako mlikuwa mnafanya ibada ya familia saa nzima, leo mnafanya maombi tushukuru tu tukalale. Zamani mlikuwa wewe na mke wako mnafunga, leo hamfungi na mke wako. Kila mtu ana vya kwake. Mnahitaji Mungu aingilie kati, mnahitaji mguso wa kimungu. Nenda mbele za Bwana. Hata tuliobaki huko nyuma tusijiamini sana kwamba tuko salama. Kanisa zima twende mbele za Bwana mchana wa leo. Tumeambiwa vyanzo vya matatizo katika familia yetu. Namba 1, tatizo la afya ya kiroho linavuruga familia zetu, linavuruga ndoa zetu. Mkutano mzima, hata ninyi mlioko hapa mbele, katika jina